Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari nikupe au niache? Sema hivi, nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Haleluya. Wangapi wanafahamu mlango mzuri? Au nyumbani kwako una mlango mzuri? Wangapi? Si tunaijua milango mizuri? Unaweza ukawa vioo, ukawa mtundu, ukawa mninga, au na wa maberere ni mzuri. Mlango mzuri. Hapa pia ametupa somo kwamba kwenye hekalu tunatakiwa tuweke milango nzuri. Haleluya. Petro na nani hapa tumesoma? Walikuwa wanaelekea hekaluni wakati wa kusali saa ngapi? Haleluya. Wakamkuta yule mtu kiwete. Yule kiwete alikuwa akiwekwa kila ibada mlangoni pale ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia wapi? Hekaluni. Uliwahi kumuona kiwete? Wangapi wanafahamu kiwete? Kiwete, kuna kiwete wa kupata uwete akiwa ameshakuwa mkubwa, na kuna kiwete wa kuzaliwa kutoka tumboni mwa nani? Lakini huyu kiwete alikuwa amezaliwa hivyo kutoka tumboni mwa nani? Mama yake. Ila sasa kwa sababu kila wakati alikuwa muhitaji, hana mtu wa kumsaidia, watu walimbeba kumsaidia kumbeba na kumpeleka pale kwenye mlango mzuri hekaluni ili aombe nini? Sadaka. Haleluya. Hata kwenye ulimwengu wa sasa kuna watu wanabeba ndugu zao wanatembea nao, wengine kwenye wheelchair, ili akiomba na yeye ndiye anakuwa msaada wake, anamsaidia na huyu ambaye ni mzima. Usishangae kumwona kiwete anamsaidia mtu aliye mzima na miguu, mikono na macho yote anaona. Halo, wangapi waliwahi kusaidiwa na kiwete hapa? Au ndugu yako tu ajiwezi, ni mlemavu nini, lakini akakusaidia. Halo, eti wanajifanya hamna. Kuwa kiwete sio kwamba anaweza akakosa mali, anaweza akawa na mali lakini kiwete akakusaidia. Na wewe uliye mzima huna mali, unamtegemea kiwete huyo. Huyu kiwete alikuwa akipelekwa pale ili aombe sadaka ya kumsaidia. Siku moja ukatokea muujiza ambayo yeye hakujua ni muujiza. Petro na Yohana wanaingia hekaluni, wakamkuta yuko pale kwenye mlango wa nini? Wa hekalu. Haleluya! Alipowaona walivyovaa, wana nguo zao nzuri, akajua hapa sikose, hapa taramba tu hapa. Matarajio yake kile alichokitegemea akukipata, akakipata kile kitu ambacho kwenye mawazo yake kabisa kilikuwa hakimo. Unaweza ukakaa kanisani, mawazo yako nataka ubarikiwe, kumbe Bwana anataka akusaidie kwenye jambo fulani ambalo wewe umeliona halifai, kumbe linafaa kwa Mungu wako ili akusaidie. Pigie Bwana makofi. Haleluya! Inawezekana kila siku tunaingia hekaluni, kila siku tunaingia kanisani, lakini kumbe kuna kitu ambacho Bwana anatakiwa akutendee. Biblia inasema akawatazama ili apate kitu kwao. Matokeo yake wale watu waliokuwa akiwaomba apate kitu kwao wakasema, tutazame sisi, hatuna fedha wala dhahabu. Petro akamwambia, nikupacho ni hiki, ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Akasimama akaanza kuingia hekaluni. Akwenda huko, aliingia hekaluni akaanza kurukaruka na kusifu. Haleluya! Asubuhi ya leo, mchana wa leo, hiki nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu umaskini ukuache, kwa jina la Yesu magonjwa yakuache, kwa jina la Yesu laana zikuache, Ukabarikiwe wewe na watoto wako, ukabarikiwe wewe na uzao wako, ukabarikiwe wewe na shangazi yako na mjomba wako. Hicho ndicho ninachokupa, ukafunguliwe tumbo la uzazi wako upate watoto. Amen. Nilicho nacho hicho ndio nakupa asubuhi ya leo. Ufunguliwe katika biashara zako, ufunguliwe katika mapito unayoyapita, ukafanikishe mtaji wako uongezeke maradufu. Haleluya. Ukaweze kuihubiri Injili, ndicho nilicho nacho. Ukaweze kuwatangazia watu uzima wa Yesu Kristo na uponyaji wa Yesu Kristo, ndicho nilicho nacho. Huyu kiwete alitarajia kupata muujiza wa kupata pesa, lakini matokeo yake alipata muujiza wa miguu yake kutiwa nguvu, mikono yake katiwa nguvu, akaanza kurukaruka na kutembea. Halo, halo, akarukaruka na kutembea. Alipoanza kutembea, watu walianza kushangaa, wanasema huyu ndiye alikuwa akiomba huyu mtu, mbona leo amekuwa hivyo? Yesu anayaweza mambo yote, hakuna la kumshinda hata moja. Haleluya! Niliwahi kusikia watu wengine wanasema huu ugonjwa Yesu anauweza, mwingine hauwezi. Kila kitu Yesu anakiweza, kila kitu Yesu anakuinua. Amen. Au watoto wako nilicho nacho nakupa ni hiki. Watoto wako wanaosoma, watoto wako walio vyuoni, watoto wako waliowasomesha wakafanikiwa maradufu, wakainuliwa maradufu. Haleluya! Na wewe unaye uliyeko kwenye masomo, Bwana Yesu akuinue, upate akili za kushinda, upate maarifa ya kushinda. Haleluya! Nilisema kuna wengine wanafunzi mkisomeshwa na wazazi wenu mnawasahau wazazi wenu, ingawa sio sheria. Sawa? Wakumbuke wazazi wako wakati wanahangaika. Unahangaika kumsomesha mtoto, unajipiga huku na huku, unabeba mizigo, unafanya biashara, unamsomesha. Akishashinda anakupa kisogo. Msiwape misogo wazazi wenu, mwabariki, mwainue, mwatakie mema. Ikiwezekana muwasaidie kwa msaada mkubwa kuliko waliokusaidia wewe kusoma. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Amen. Na wengine wakienda kusoma wanasoma mara mbili. Anasoma wanawake kama ni mwanaume, kama ni mwanamke anasoma wanaume, kama ni mwanaume anasoma wanawake. Huku anasoma na jicho liko kwenye wanaume, huku anasoma na jicho liko kwa wanawake. Usifanye, timiza lengo ambalo Bwana amekutuma ukafanye. Huko vyuoni mnako kwenda, mashuleni hayo huko mnako kwenda, yako mambo mengi. Hakuna mtu mwenye saikolojia ya kudanganya kama mwanaume. Wewe mwanaume aliyekuwa alikudanganya, alikudanganya, mimi na magari, mimi na hivi, na ukaingia mkenge. Aidha umetoka kwenye ukoo wa matajiri ukaolewa na maskini ambaye anatembelea baisikeli ya miti. Haleluya! Nilicho nacho leo nakupa ukafanikiwe kabisa katika maisha yako. Haleluya! Saa nyingine wakumbuke wazazi wenu. Wewe ambaye una shida, wewe ambaye una mateso, wewe ambaye mji wako umeharibika, wewe ambaye nyumba yako imeharibika, akili yako imevurugika, biashara haipo, imekuwa dauni, na hiki nilicho nacho ndicho nakupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biashara yako ifufuke, maisha yako yawe kama ya awali. Bwana Yesu akusaidie katika maisha unayoyaendea, wala usiwaze. Tuna desturi, ubarikiwe sana. Wanaonipenda mimi wao wananisema ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Imeingia mfukoni. Neema ya Bwana ikikuingilia usiwazewaze. Yesu yule yule wa jana na leo, ukikaa naye vizuri utarajii kupata muujiza. Saa na siku usiyotarajia ndipo Bwana anapoonekana. Pale ambapo umekata tamaa ndipo Mungu anapojitokeza. Usiseme mimi nimeoa, sasa nitafanyaje, sina kazi. Kazi iko kwa Bwana. Bwana atakupatia kazi yake. Wewe uwe mwaminifu, umjali Mungu wako, Pale kwenye mlango wa mzuri, hakuna siku ameingia kanisani. Biblia isemi kwamba, au umesoma pale kwamba ipo siku moja akiwa amewekwa pale mlangoni kuomba sadaka, siku moja akaishukia ameingia kanisani, akaamua akasema, leo siombi sadaka, naomba nimwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya! Mungu wetu tatizo, Mungu wetu tunampimia. Usimpimie Mungu wako. Mungu aliyekuumba anajua maisha yako, anajua umetoka wapi na unaenda wapi. Umkumbuke katika maisha yako, achana na Mungu asiye Mungu. Haleluya! Kuna kijana mmoja nilikuwa namwangalia mle, alinifurahisha sana, nikasema huyu kumbe naye atatoa elimu kidogo. Anasema msio mnaandika Mungu kwa herufi ndogo, hiyo ni miungu. Na mimi siandikaji Mungu. Mimi nikisema mtu jina lake huwa naanza na herufi kubwa, siwezi kuanza na herufi kadogo. Ikiwa ni Mungu naanza na herufi kubwa, Roho Mtakatifu naanza na ile ara kubwa, yaani kila kitu. Mungu wetu ni mkubwa, ingawa hatujamfahamu. Anapasua milima, anaondoa mizindiko, anaondoa laana ulizolaaniwa, anaondoa mitego yote iliyotegwa na adui, lakini hawezi kufanikiwa kwa sababu ndani yako yuko Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ni Bwana wa mabwana, mwamba wa miamba. Hata kikiwa kitu gani, Bwana Yesu anakiondoa. Haleluya! Nilicho nacho ndicho nikupacho. Nikutamkie baraka za Bwana, nikutamkie mafanikio ya Bwana. Amen. Niliwaambia kwamba ukitaka baraka za Bwana lazima uzijutie. Hivi mtu kukaa hekaluni kila siku analetwa kwenye ibada, wanabeba, na wale waliombeba walichukua mzigo, wanajifunza, waliamua kwamba hii ni kazi yetu, si kumbeba. Ikifika tu saa ya ibada wanabeba, wanapeleka kwenye mlango wa mzuri. Ikifika tu wakati wa kwenda watu kanisani, wanambeba, wanampeleka, alafu wanamwacha hapa. Sasa wanajisikia wa kumwambia kwamba bwana, ingia hekaluni huko. Ingia hekaluni wewe tu, kila siku tunaombaomba hapo. Hakuna aliyemshauri kwamba ingia hekaluni na wewe tuanze kuomba na wewe. Lakini siku na saa sio dhani, watumishi wa Mungu wanaingia, anawatazama akijua hapa kwenye suti ya namna hii hapa sikosi dhahabu hapa, sikosi fedha hapa, lazima nitapata tu. Kumbe wao wana maneno ya uzima ya Kristo. Haleluya! Namkumbuka kijana mmoja aliyezaliwa akiwa kipofu kutoka tumboni mwa mama yake. Siku moja alipoponywa akuyajua yote hayo wanayomwambia hayo, huyo ni mtu ambaye mtenda dhambi, huyo ni nini. Alichokisema anasema, na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake, mimi ninachojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Walitenda dhambi wazazi, walifanyaje? Nilikuwa kipofu, sasa naona. Mwambie jirani yako, nilikuwa mtenda dhambi, nimeokolewa. Haleluya. Mwambie jirani yako, nilikuwa mtenda dhambi, nimeokolewa. Unataka kufanya ulikuwa mtakatifu kama makuya suliani, kama uongo sijiseme. Haleluya. Yesu wetu huyu. Sehemu nyingine nisomee pale wasomaji, ile Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8, umsikie kiwete mwingine aliyeponywa huyu. Na hapa inawezekana ukawa kiwete, ukawa kiziwi, ukawa mtu ambaye huwezi, lakini Yesu wa Nazareti yupo akuinue ili uweze kutembea. Saa nyingine umetafutwa mno, saa nyingine umekumbana na mizimu. Nisomee hapa.
Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja
Listra kulikuwa kuna mtu mmoja dhaifu wa miguu,
dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
ambaye hajaenda kabisa.
alikuwa atembei kabisa, hajawahi kwenda.
Mtu huyo alimsikia Paulo
Mtu huyo akamsikia
alipokuwa akinena,
Paulo akinena nini?
ambaye akamkazia macho
Akamkazia macho
na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu,
na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu,
simama kwa miguu yako sawasawa.
simama kwa miguu yako sawa sawa.
Akasimama upesi,
Akasimama upesi akaenda. Haleluya! Paulo anajua huyu miguu yake haijawahi kusimama, haijawahi kutembea. Alipoangalia imani iliyomo ndani ya yule kiwete, akamwambia simama, kabla hajamwombea simama. Ile kuchukua hatua ya yule kiwete kutembea, kusimama, tayari akapata na nguvu ya kutembea. Haleluya! Usisubiri kuona kwa macho, subiri uone ile anayokwambia Bwana utende, subiri wanayokwambia watumishi wa Bwana utekeleze. Saa hiyo unaweza ukatembea. Usisubiri. Nyanyuka fanya. Akamwambia simama kwa miguu yako hiyo. Na yule alikuwa amezaliwa ni kiwete kutoka tumboni mwa wazazi wake. Haleluya! Unajua watu tunamkosea Mungu. Unatumia nguvu nyingi sana kutafuta pesa, unatumia akili za ajabu ajabu kutafuta pesa. Kumbe ungemwendea Bwana ukamkabidhi hayo mambo, Bwana angefanya kwa wepesi sana, ili mradi ndani ya moyo wako unamtegemea Bwana na unayo imani ya kufanikiwa katika biashara unayoifanya au katika shughuli unayoifanya. Haleluya! Neno hili unaona hata kule tumesoma kwa yule kiwete aliyekuwa hekaluni, Petro alimkazia macho, na huku naona Paulo anamkazia nini? Macho. Amwambia simama, akasimama yule mtu. Nakwambia wewe katika ibada hii, hebu yafikirie haya Mungu anayofanya kila siku. Huwezi kuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Umbebe Yesu na nguvu zake zote alizonazo, umbebe Yesu na maelekezo yake, utafanikiwa kule uendako, utafanikiwa pamoja na kizazi chako, utafanikiwa pamoja na watoto wako, utafanikiwa pamoja na mke wako. Haleluya! Usiwaangalie wanaokatisha tamaa, wanaokuzuia usifanikiwe. Wewe unaweza kuanza kidogo. Huko duniani wao mnasema hata mbuyu ulianza, si mnasema huko, hata kambuyu kalianza kama nini?
Mchicha.
Matokeo yake likawa ni mbuyu hilo. Maisha yako unayoangalia, mtegemee Mungu. Sikiliza Mungu anasema nini, atabadilisha maisha yako. Hakuna kitu chochote kitakubadilisha wewe isipokuwa ni jina la Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu ambaye alikufa pale msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Wale watu walijua Yesu anafufuka, ingawa walimtenda jeuri. Waliamini maneno ingawa hawakujionyesha kuyaamini yale maneno. Hata mafundisho ya Yesu wengine hawakuyaamini. Haleluya! Usiingie kanisani tu kwenda kukaa na kuangalia, ingia kanisani ili upate badiliko. Haleluya! Ulishindwa kubadilishwa na elimu, ulishindwa kubadilishwa na kitu chochote. Kitakachokubadilisha wewe ni kuyaishi maisha ya Yesu, yatakubadilisha. Halo, neema ya Kristo aliyotupa. Hawa watu nasikia wanasema watakuja wanafunzi wake watamuiba. So alisema hivi, wekeni walinzi. Yesu hawekewi mlinzi mpendwa. Yesu hawekewi mipaka, aweza kupita sehemu yoyote ile, hata kama kuna kansa anapita, hata kama kuna polio anapita, hata kama kuna majini anapasua, hata kama ni mizimu anapasua. Hana mpaka, popote pale. Wale watu wakaweka walinzi, walichokishuhudia wanamuona Yesu hayuko kaburini, amekwisha kufufuka, yuko hai. Wanashangaa, anawaonyesha alama za vidole vyake, anashangaa, anaonyesha alama za misumari katika viganja, wanashangaa, anaonyesha alama ya mkuki ubavuni mwake. Yesu yuko hai. Yesu ayaweza yote, aweza kuondoa ulevi, aweza kuondoa shida, aweza kuondoa magonjwa, aweza kuondoa umaskini, aweza kuondoa kila kitu kinachokutatiza, ili mradi yuko hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuridhika kwamba watakuja wanafunzi wa muibe, wakaleta na jambo lingine, wakasema hivi, mtu wakati amefufuka, akija mtu akawauliza.
Sema ndio, hakuna wa kuzuia. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie tumuishi Yesu. Nakumbuka alikuwepo kijana mmoja katika nchi ya Wagerasi. Huyu kijana alikuwa amechanganyikiwa, alichanganyikiwa. Wazazi wake wakatafuta kila mbinu, wazazi wake wakatafuta kila sehemu, mara wamfunge na kamba, wafikiri ndiyo suluhisho, mara wamfunge na minyororo, mara wamfanyeje. Haleluya! Lakini yeye alikuwa na kazi moja ambayo alipewa na Ibilisi. Alikuwa akienda kule makaburini, na makaburini hakulala wala hakutulia. Kazi yake ilikuwa ni kujikatakata kwa mawe, anajikatakata kwa mawe na huku anapiga kelele, anapiga kelele kama mtu ambaye hana akili sawasawa. Haleluya! Lakini mwanaume wa wanaume huyu ambaye damu yake ilitoka na maji pale Kalvari, alipokutana naye, minyororo yote, magonjwa yote, tabu zote zikaisha. Akasema, wewe ni mwana wa Mungu, naomba usinitese. Mapepo yanajua Yesu anayatesa, ulevi huo unajua Yesu anautesa, uhuni wote Yesu anautesa, nguvu za giza Yesu anazitesa. Ukimkabidhi Yesu hakuna litakaloshindikana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yule Mgerasi watu wakashangaa, wanamuona angekuwa mtu na akili zake. Kuja kanisani ni kukaa hakukusaidii. Kinachokusaidia ni kuipokea imani ya Kristo, ukaitendea kazi, ukaenda katika yale yanayokutatiza ukamwambia Bwana ataondoa. Hata kama ni masomo, hata kama ni mtihani, utaishinda kwa sababu unaye Yesu uliyembeba. Petro na Yohana hawakuwa na dawa ya kumfanya yule kiwete atembee. Dawa waliokuwa nayo walimpa pale pale, wakasema tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwani Petro na Yohana walikuwa na nani? Walikuwa na dawa, walikuwa na vitu, walikuwa na jina la Yesu. Wakamwambia tulicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Yule mtu akapokea dawa ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akaanza kutembea. Amen. Maisha haya tunayoyaishi, saa nyingine mapepo yanakujaa. Ulikuwa mwaminifu na acha uaminifu, mapepo yalishakujaa. Ulikuwa ni mtu ambaye unamjua Mungu wake, hutaki kuendelea kumjua Mungu, unataka uendelee kuyajua ya dunia. Hii dunia inapendeza mno, wapendwa. Halo, hii dunia inapendeza mno. Ukiangalia dunia pasipo kumwangalia Yesu, unamwacha Mungu. Haleluya! Na ili uwe na Mungu kamili, usiangalie wale watu ambao wamechoka, wale watu ambao Mungu hayumo ndani yao. Jifunze kuishi maisha ya watu wanaoishi na Kristo. Jifunze maisha ya kuishi pamoja na watu wa Mungu. Kila siku nawaambia, usitafute mahali pa kupumzika eti mambo yako yote yaende unavyotaka. Amen. Wale wanaokunywa pombe wanatumikishwa, wale wanaofanya uhuni wanatumikishwa. Yuko ibilisi anayewatumikisha. Siku wakigundua siri wakamkataa, hata watumikisha tena. Haleluya. Hivi nikuulize swali, yule kiwete aliyetarajia kupata fedha na dhahabu kwa Petro, walipomwambia hatuna kitu, simama uende, alikataa. Mimi nilitaka hela, siwezi kusimama. Wakamwambia inuka uende, akakubaliana na maneno waliyomwambia kina Petro, akasimama akaenda, uwete ukamwacha, akaanza kutembea na kurukaruka, akawazidi hata waliokuwa hekaluni katika kucheza na kushangilia. Haleluya! Yesu wetu ni Mungu wetu, sio shemeji yetu. Mungu yuko hai. Ukimchezea Mungu akiamua kuchezea utashangaa. Atakuacha, haijulikani ni muda gani atakuacha ufanye ya kwako, uipendezeshe dunia, Nikapona kabisa, nikanyanyuka. Hey, nitaimba, nitafanya kazi ya Mungu, nitatembea, nitafanya. Nikamwambia hivi, ulivyochoka hivi leo, wakati ulikuwa na nguvu, hayo maneno yalienda wapi? Leo ndio nasema utabeba spika, spika zibebi, zinakaa kanisani, unaibeba kwenda wapi? Maisha yakionekana kwako ni mazuri wakati Yesu hayuko ndani, hayafai. Eli maisha yaonekane ni mazuri na Yesu yuko ndani yako. Hivi leo hivi vitu vya ovyo naona watu wanafanya, wanamgeuza Yesu kama chapati, wanamgeuza Yesu kama mayai, mara wana hili, mara wana lile, mara wamefanya hivi, mara ndio tufanye hivi. Hayo ni maneno ya kumfanya Yesu ili asiweze kujulikana kwa watu wanaompenda. Ukipenda kuyajua maneno ya Bwana, kaa mahali unapokemewa, unapozuiliwa mambo ya kishetani, unapozuiliwa mambo ya ovyo ovyo. Haleluya! Mimi kama mchungaji siwezi nikakufanya unajua, endelea tunakunywa tu pombe uto. Unajua Mungu anakujua, ipo siku utatoka. Lazima nikwambie neno la Bwana lililo na uhakika, ambalo liko hai tena lina nguvu. Haleluya! Leo watu wa Mungu wamechanganyikiwa, watu wa Mungu wamemwacha Mungu, wanasema mambo mengine. Watu wa Mungu wameshindwa kuyafanya Bwana, na ndio maana Bwana katika maisha yao hawabariki. Ukibarikiwa na Mungu, na wewe tembea na Mungu wako, mwambie Bwana, nina haja pamoja na wewe Bwana, na kutaka siku hii ya leo, ondoa udhaifu, ondoa shida, ondoa mateso, hakuna jambo linashindikana kwa Mungu wako. Bwana anataka haja ya moyo wako, umueleze ni nini unakihitaji. Bwana ataondoa. Kama ni mizimu itatoka, kama ni nguvu za giza zitaenda, kama ni majini na mashetani, hivi vitu vyote vitafunguliwa. Utakuwa hai, utasimama, utaenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ikikukalia, neema ya Kristo ikikukalia, baraka zote ziko kwa Mungu wako. Hakuna mtu hapa anaishi peke yake, tunaishi na Kristo. Haleluya! Nilikwambia mimi kabla sijaokoka nilikuwa nakunywa pombe. Amen. Wangapi walipitia huko? Ni hatari. Ni pombe inawaka kama moto. Hakuna aliyeweza kunisaidia. Marafiki zangu matajiri, hakuna aliyeweza kunisaidia. Wafanyakazi wenzangu, hakuna aliyenisaidia ili niache pombe. Kilichonisaidia ni neno la Yesu Kristo aliye hai, kwa kulisikia na nikachukua hatua. Haleluya! Nikaachana na ulevi. Ili uachane na mambo unayoyafanya, msikie Mungu siku zote. Usipomsikia kanisani, msikie kwenye Biblia. Usipomsikia kwenye Biblia, nyimbo zitaimbwa. Ukisikia nyimbo ukaamini, ukapokea, Yesu atakuwa ndani yako. Haleluya! Na utatenda kazi ya Mungu pasipo mashindano, pasipo manunguniko, pasipo kujua Bwana ameniacha. Haleluya! Siku moja namshuhudia mtu, uliachaje pombe? Labda kuna dawa huko duniani, kuna dawa watu wanapewa mpaka wanajinyea, wanapewa dawa hii ni ya kutapika, utaitapika pombe yote. Hakuna kutapika pombe. Hey. Yesu kama hajaingia hakuna atakayetapika pombe. Amen. Utakuta wewe umeolewa na kuna wengine wameolewa, mke wake ni mlevi, mume sio mlevi. Kuna wengine wameoana, mwanaume ni mlevi, mwanamke sio mlevi. Haleluya! Ili usiendekeze mambo hayo, mpeleke kwa Bwana, alafu wewe uwe ni nuru na kioo, kwamba kwa nini mume wangu naombewa, naomba abadiliki. Ili mume wako abadilike, unatakiwa utangulie wewe kubadilika, ndiye yeye atakavyobadilika. Utaipeleka nuru kwake. Tusipobadilika sisi, ulimwengu hauwezi kubadilika. Tusipobadilika sisi, ulimwengu hauwezi kubadilika. Sisi kazi yetu ni kuupindua ulimwengu. Kazi yetu ni kuambia watu neno la Mungu. Amen.
Saa zote mpelekee mambo yako Yesu wakati wote. Biblia inasema huyo mtu alipomkazia macho akasimama akaanza kutembea. Haleluya! Tunakukazia macho leo, tulicho nacho tunakupa kwa jina la Yesu. Ugonjwa huu uondoke kwa jina la Yesu Kristo, matatizo hayo yaondoke kwa jina la Yesu Kristo, shida hizo ziondoke. Uwe ni mtu uliye mwema. Saa nyingine ikiingia, mimi nilikuwa naangalia, tulikuwa na mama moja kule kijijini, mtoto wake alikuwa kichaa, anakimbia anafanya hivi, binti mdogo hivi. Ikifika mara mwezi hivi inakwenda kuzama, sema ehe, yani sanga yako ni sanga lolo nini. Mara mwezi ilikuwa ikienda hivi, mtoto wake anaanguka, mtoto wake anakimbia kama mwehu, kichaa. Yeye alizoea, akiona mara mwezi isipotokea, kwa imani yake yeye mtoto hawezi kuugua. Mara mwezi ikitokea ikafika hivi tu, huyo mtoto anaugua. Siku moja mimi nikakutana naye nikamwambia, mtoto wako mlete kwa Yesu, atapokea uzima. Na alikuwa amefika mbali, hata kinyesi akijisaidia anachukua anaanza kujipakaa. Haleluya! Nimekutana na watu wa namna hiyo, lakini Yesu wangu ninayemhubiri, ninayemsema, ukiwa na imani ukaamini kutoka ndani ya moyo wako, Yesu anafanya, hakuna kitakachomshinda. Atafanya tu, ili mradi umeamini. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukakutana na kijana mmoja, tulikuwa kule Nyang'anga, tumepeleka mkutano, tunahubiri. Vijana hawa vijana hawa wakamwona anakuja yule baba. Hey, jamani, injili ina kazi. Tukamwona kwa mbali, sisi tumekaa hapa na watumishi wa Bwana, tukamwona huko anakuja kwa mbali, anafanya hivi mikono, lakini amejinyea mwili mzima, amejaa mavi. Halo, haya nayokuambia ni ushuhuda na tumeona kwa macho. Amejaa mavi, anachukua mavi anarushia watu, watu wanakimbia. Anachukua mavi anarushia watu, watu wanakimbia. Haleluya! Sisi tulichokisema tulikuwa na Yesu, tumembeba. Kwa jina la Yesu, huyu kichaa awe mzima. Huyo baba akanyamaza, akaja mbele yetu akatuambia, nina njaa, naomba mnipe ugali. Haleluya! Cha mno ni nini? Tulipompa ugali na mboga kula, akasema imenipungua, nataka nile, nina muda mrefu sijala. Tena akawa anaongea kwa Kisukuma, akavuga likato nonge cha kidogo. Tukamwongeza akala, tukamuona Yesu wetu anatenda miujiza. Leo ni mtu mzima anatembea, hana wasiwasi, kwa sababu aliamini kutoka ndani. Usishangae ukawepo kanisani una muda mrefu umekaa, upokei uponyaji wa nguvu za Bwana. Anakuja mtu siku moja anapokea uzima na wewe unaachwa, unaanza kujiuliza, mbona mimi nimekaa muda mrefu sana? Fuata matendo ya Kristo, takuponya, takuponya kabisa. Mungu wetu wa mbinguni atakuondolea dhiki, taabu na mateso. Mungu wetu wa mbinguni, hakuna Mungu amchukie aliyemuumba, ila watu wanamchukia muumba wao, hawataki waende mbele zake awasaidie. Haleluya! Kuna mtu ndugu yako, jamaa yako hawezi, sema naye neno la Bwana, mpeleke kwa Bwana, Bwana atamsaidia, Bwana atamuondolea dhiki. Haleluya! Nisomee tena wewe Matendo ya Mitume sura ile ya 9 32 mpaka 34.
Amen. Matendo 9 mstari wa 32 anasema, hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka
Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote,
pande zote, akawateremkia na watakatifu walioko Lida,
akawateremkia na utakatifu walioko Lida, watakatifu.
Akamuona mtu mmoja huko jina lake Ainea.
Akamuona mtu mmoja kule, jina lake anaitwa Ainea.
Mtu huyo amelala kitandani miaka 8,
Mtu huyo alikuwa amelala kitandani miaka 8.
maana alikuwa amepooza.
Alikuwa amepooza mwili wote.
Petro akamwambia Ainea,
Petro akamwambia, Ainea,
Yesu Kristo akuponya,
Yesu Kristo akuponye.
ondoka ujitandikie.
Ondoka ujitandikie.
Mara akaondoka.
Yule aliyekuwa amepooza akafanya nini? Hivi Petro aliogopa kumwambia, kumtamkia yule mtu kwamba simama uende, jitwike wewe uliyepooza. Haleluya! Yesu anayaweza mambo yote, hakuna linalomshinda. Wanadamu wanaweza kushindwa kumwamini Mungu, lakini wasishindwe kutengeneza barabara. Wanadamu wanaweza kushindwa kumwamini Mungu, lakini wasishindwe kutengeneza kompyuta. Halo, Mungu huyu tunayemsema ana nguvu nyingi, anafanya jambo lolote. Huyu alikuwa amefanya ni miaka mingapi amepindana yuko kitandani? Alikuwa miaka 8. Wangapi wana miaka 8 hapa? Si wapo watoto wana miaka 8 hapa. Sasa miaka 8 yote ameimaliza amepooza. Mpendwa, mimi ngoja nikwambie, omba uendelee na uzima ulio nao. Siku ukipata hitilafu, hata huyo mume wako kama hajaokoka vizuri atakuacha. Hata mke wako huyu kama hajaokoka vizuri atakuacha. Hakuna mtu anayependa shida. Ukishachoka, ukishaharibikiwa, hata waliokuwa marafiki zako watakusaidia siku mbili, siku ya tatu, ya nne wanaanza kukupa kisogo, hawatakuja tena kukuangalia, lakini Kristo hatakuacha mpaka milele. Halo? Si huwa mnadanganyana, my baby, my soul, my dear, my yane. Toka lini mwanamke akageuka kuwa hasara? My yane, my sweetie. Sweetie ni nini kwa Kiswahili? Pipi. Eh? Nini maana ya sweetie? Hatujui.
Tamu.
Eh? Tamu. My sweetie, my friend, my husband. Hey. Anakuona una jicho la lingine limetoboka. Toboka jicho ndio uone wewe mwanaume wako muone. Kama ana Yesu tutamsikia ameenda sehemu nyingine. Sasa siwezi kukaa na chongo mimi. Wakati alikuwa ulikuwa una chongo, lakini anasema una chongo wewe. Toka hapa wewe. Mbwa koko wewe. Alikuwa anakuita mayane my sweet baby. Leo anakusema mbwa koko. Halo? Kamata Yesu. Kuna mtu mwingine alikuwa anaimba siku ile, nibebe, nibebe. Hayo manyimbo mengine.